Wapendwa wa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tuko ndani ya Juma Kuu baada ya kuwa tumepitia vizuri kipindi cha mafungo na sala. Sasa umefika wakati wa kuadhimisha yale mafumbo makuu ambayo kwayo tunajiandaa. Niwapongeze wote ambao mmeweza kuwa waaminifu kwa kipindi hiki na ninaamini mmefaidi mengi. Lakini zaidi sana kipindi hiki sasa, juma hili kuu, na kwa namna ya pekee siku tatu zitakazokuja ni muhimu sana. Muhimu kwa sababu zina neema nyingi sana. Kwa hiyo niwaalike wote tushiriki kwa kikamilifu kabisa. Tusikilize maneno yanayotumika, matendo yatakayokuwepo, na tuwe washiriki wa karibu kabisa na sio tu watazamaji. Kwa sababu kwa kufanya hivyo ndivyo tutakavyopata baraka nyingi. Tutaanza na Alhamisi Kuu, siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ataweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu inayotuwezesha kukumbuka tena na tena, sio kukumbuka tu, kurudia tendo lake la ukombozi, kuteswa, kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo kwa hilo daima tukumbuke nguvu ya Ekaristi Takatifu katika maisha yetu, na tupende kumpokea Yesu wa Ekaristi mara nyingi sana, na tupende kumwabudu Yesu wa Ekaristi kila tunapopata nafasi. Lakini pia tukumbuke kwamba siku ya Alhamisi Kuu aliwaosha miguu mitume wake na akawaambia waoshane miguu wao kwa wao. Kwa maneno mengine anasema tuwe watumishi, kila mmoja amtumikie mwingine. Usiseme mimi ni mkubwa, si mimi mdogo. Hapana, wote lazima tutumikiane. Ni amri aliyoagiza Bwana wetu Yesu Kristo. Tukiingia Ijumaa Kuu, ndio siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo atakufa msalabani. Na tukumbuke kwamba alishatuambia kwamba tuwe tayari kubeba misalaba yetu. Kwa hiyo tendo hilo la Ijumaa Kuu litukumbushe umuhimu wa sisi kuwa tayari kubeba misalaba yetu katika maisha yetu ya kawaida. Misalaba hiyo ni nini? Ni changamoto tunazopitia katika maisha. Kwa mfano, magonjwa au kifo au ukosefu wa fedha au malumbano katika familia au katika sehemu za kazi na kadhalika. Hiyo ni misalaba. Tunachoambiwa ni kwanza tukubali hiyo hali, lakini tumkimbilie yeye atusaidie, atuonyeshe njia ya kuweza kutoka katika hayo matatizo. Yeye ndio jibu. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kutusaidia kuliko Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kwa nafasi hii, wale ambao tunakwenda ndivyo sivyo, kufikiri kwamba kuna watu tofauti wanaweza kutusaidia, achana na mawazo hayo yasiyo na maana, kimbilie Yesu ambaye ndio mwenye majibu yote. Tukitoka Ijumaa Kuu tutaingia Jumamosi Kuu ambayo inatupitisha kwenye Pasaka, ufufuko. Kweli ni siku kubwa Pasaka? Tendo la wokovu unakamilika pale. Kwa hiyo tukumbuke kwamba tumeshakombolewa na tunatakiwa tuishi kama watu waliokombolewa. Kwa hiyo kila mmoja ajitazame vizuri maisha yetu, kama tunaishi kama Yesu alivyotuagiza, tunaishi amri za Mungu, tuko watu wa sala, tuko watu wa sakramenti. Yote hayo tuyatazame na tuyaishi. Isiwe tu ni siku ya kufurahi, kula, kunywa, alafu inaisha. Hapana, itufanye tubadilike na mabadiliko hayo yaonekane katika maisha yetu. Na zaidi sana, ile siku ya Pasaka basi isiwe tena ndio siku ya kulewa sana na kula mno mpaka tunakosa tena, tunamkosea Mungu. Iwe ni siku ya kila kitu kwa kiasi. Twende tukasali vizuri, turudi nyumbani tuadhimishe pamoja na familia, tule kiasi na tufurahi, kunywa kidogo kwa wale wanaokunywa. Kama sio lazima unywe, lakini kama unakunywa kunywa kidogo, na iwe ni sikukuu ya familia, na iwe isiwe tena sikukuu ya magombano na kufanya kila aina ya uovu. Hapana, tusichafue sikukuu, tusimchafue Yesu mfufuka, bali tumpendeze, tumfurahishe kwa kuishi vizuri, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunajitengenezea wokovu wetu. Ninawatakieni wote maandalizi mema na maadhimisho mema ya wiki hii kuu, pamoja na maadhimisho mema kabisa ya sikukuu ya Pasaka.
Kristo afufuke ndani yetu na daima awe ni taa yetu. Tumsifu Yesu Kristo.